رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الهادي لأحسن الأخلاق، مالك يوم التلاق، أحمده على آلاء تملأ الآفاق ونعم تطوق القلوب والأعناق، نعما توالى رونقهم بحقها بتنا راكعين وسجدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم الفراق والتفات الساق بالساق وإلى المساق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد آدم على الإطلاق، خير من ركب البراق وتمم مكارم الأخلاق. دعي والغي بالأمواج طامي، فأضحى الحق مرفوعا ملقامي، وأمسى الغي مخفوضا بالبنام، تضاءل ثم ولى في انهزام، وركن الحق صار به مشيدا، وأركان الضلالة في العدام. صلى عليه الله ثم سلم ما دامت الأرض وما دام السماء، وما انتهى أمر وتم وانقضى. وعلى أبي بكر فقد سبق الورى فضلا وتصديقا له منذ أسلم، وعلى الفتى عمر الذي بجهاده في الله حل بسيفه ما استبهم، وعلى شهيد الداعي عثمان الذي منه قد استحيت ملائكة السماء، وعلى علي أبي السبطين حيدرة الذي ما زال في الحرب هز ضغما، ما بدر تم في دجى الليل أضاء، والآل والأصحاب والأزواج ما غطمط العجاج بالأمواج، وكل بر قفى آثارهم فسما بمنهج الله يعلو هامة القمم، ما افتر ثغر الربا من وبل غادية، وما دعا الله حجاجا بملتزم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watukufu wa Kiislamu, shukurani zote zinamstahiki Allah, rehma na amani zimwelekee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitafurahi kuchukua fursa hii kwa kukumbushana jambo ambalo ni la muhimu hasa katika jamii yetu ya leo. Na kabla sijaanza kuzungumzia maudhui yangu, nitakumbusha watu wote ambao wako hapa, hali ya kuwa nikijikumbusha nafsi yangu nikisema, watukufu wa Kiislamu, Allah anazungumza kwenye kitabu chake kitukufu akisema, enyi mlioamini, mcheni ukweli wa kumcha na mjitahidi msifi isipokuwa mko Waislamu. Hii aya ni aya tukufu na ni aya kubwa, inazungumzia jambo la muhimu ambalo ni uchamungu. Na uchamungu ni jambo ambalo tunalisikia mara nyingi kwenye ndimi za mashekhe na maustadhi na maimamu, lakini ni neno ambalo lau tukiikaa nalo kiasi kidogo au tukikaa nalo kwenye kisimamo kifinyu, watu wanaweza kutana wameongoka na wameepukana na moto wa Jahannam. E Allah, tunakuomba utukinge na moto wa Jahannam. Takukumbusheni kwa kauli ya shair kabla sijaanza darasa langu nikisema, nikimwambia kila mtu, qaddim linafsika mastata'ta min at-tuqa inna al-maniyata nazilu bika ya fata asbahta dha farahin ka'annaka la tara ahbaba qalbika fil maqabiri wal bala. Kadimisha ewe kijana ucha Mungu katika vitendo vyako vyote, kwa sababu hamna shaka kwamba mauti itakuangukia. Utamwona kijana anakalia ni mwenye kufurahi, mwingi wa kufurahi katika maisha ya duniani, na yeye kila siku anawaona wapenzi wa nafsi wake wanazikwa makaburini na wanakwisha. Kwa hiyo lau ingelikuwa kwamba watu hawafi, ingefahamika kwa mtu kutoogopa na kutofanya uchamungu, ingefahamika kiasi fulani. Lakini vipi unafahamika wewe kumwasi Allah na kuacha kufanya vitendo vyema, hali ya kuwa unaona kila leo jirani yako, rafiki yako, mpenzi wako anakufa na kwenda makaburini? Ni jambo ambalo linashangaza sana, ni jambo ambalo linashangaza sana kwa mtu ambaye anaendelea anayafanya maasi baada ya kuona wapenzi wake walikufa wakimtangulia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, ni jambo ambalo linaingia akilini sana.
Baada ya kuwa tunaona wandugu zetu wanakufa, isipokuwa ni sisi kujiandaa na kifo na siku tutaenda kukutana na Allah. Ewe Allah, tunakuomba turuzuku cha Mungu. Maudhui yetu ya leo ni maudhu khatir, ni mada nzito ambayo kila mmoja wetu anastahiki kutega masikio ya roho asikilize vizuri, kwa sababu ni mada ambayo man hada anha faqad zagha wa dalla wa kafar, ambaye atakayeenda kinyume na maudhui hii ya leo ambayo tunazungumzia, basi huyo mtu tayari ameshapotea, ameangukia katika rindi la magonjwa na tayari amekufuru. Yaani hii ni maudhui ambayo haiombi khilafu, ni katika maudhui ambazo sio zile maudhui ambayo mtu anaweza akachukua kauli atakayo. Ni maudhui ya kauli moja tu, atakayeacha hamna shaka kwamba kapotea na yuko katika upotovu mkubwa na amekufuru, na siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Allah tukinge na moto wa Jahannam. Kwa hiyo maudhui yetu ni al-i'tiqadu sahih, itikadi sahih. Yani maana ya itikadi ni jambo ambalo unastahiki kuamini katika roho yako. Maana yake kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake waliyatembelea, ni mambo ambayo yanahusikana na roho, ni mambo ambayo yanahusikana na roho. Mtu ambaye atakayeenda kinyume nayo, basi huyo mtu ni mpotofu, basi huyo mtu ni mpotofu. Hauoni kama hii maudhu, hauoni kama hii mada inakustahiki uisikilize? Watukufu wa Kiislamu, pako tofauti ya i'tiqad na amal. Amal, yani maana ya amal ni vitendo, ibada ya vitendo. Wanaweza wakatalafiana wakatofautiana mashehe wawili kuhusu ibada ya vitendo, na haifai hata mara moja mmoja amkufurishe mwenzake na mwingine amtukane kwenye ibada ya vitendo. Mathalan kwenye swala, anza kuja shekhe akasema lazima tutingishe kidole kwenye swala, na mwingine akasema hakuna kutingisha kidole kwenye sala. Au shekhe mwingine akaja akasema kwamba Burundi katika kuelekea kibla lazima tupinde. Wengine wanasemaga hapana, usiseme kupinda, sema kumili. Kumili ni Kiarabu, kwa Kiswahili ni kupinda. Kwa hiyo mtu akaja akasema tupinde, na mwingine akaja akasema tusipindi. Hayo ni katika mambo ya vitendo ambayo hayastahiki watu kutofautiana na kuchukiana na kutukanana, bali inastahiki watu kuikaa chini na kuelekezana. Mtu akielekea kwenye haki alhamdulillah, na mtu kama kuelekea kwenye haki basi mwachie. Masahaba wametofautiana bila shaka. Kutofautiana kwa ndimi hakulaumiki kwenye dini, lakini kutofautiana kwa roho, yani maana yake wewe umechukiana mwenzako ukafika unamfanya ni adui yako, mmekhtalafiana kwenye ndimi, yeye anasema mimi ninaona kwamba ni kusaumu Ijumaa mosi zako, haistahili umfanyie uadui, kwa sababu ni masala ya vitendo, masala ya fiqh. Na hayo sio maudhui yetu ya leo, lakini maudhui yetu ya leo tunazungumzia jambo ambalo ukimkhalifu mwenzako unakuwa ni mpotovu na inastahili Waislamu wa kuhame na wakuchukie. Kwa hiyo ni maudhui ambayo inastahili kusikilizwa vizuri ili watu wasipotee. Maudhui gani? Maudhui ya itikadi, yani kukubali kwa roho. Kuna mambo ambayo Mtume swalla sallam kawafundisha masahaba zake yanastahiki kila mtu Muislamu ambaye anatafuta akhera, anatafuta pepo, lazima aende sambamba na haya mambo ambayo tutayazungumza. Ni mambo makumi, ni mambo makumi ambayo kila Muislamu anastahiki ayajue na ayakubali kwenye roho yake. Na mtu ambaye ataenda kinyume, basi huyo mtu bila shaka yuko katika njia ya upotofu. Ndio maana ni mambo ambayo wanaomba Waislamu Kuyasikiliza na kalamu na karatasi, kwa sababu kuyasikiliza kwa masikio tu nanyanyuka ni vigumu kuyahifadhi. Kwa hiyo tunamwomba Allah atuelimishe haya mambo vizuri na tuyafahamu. Na kabla hatujaingia katika maudhui yetu, tutaanza kuifasiri maana al-i'tiqadu sahih. Mtu akikwambia itikadi sahihi, ili neno Kiswahili linasikilizika, itikadi sahihi, lakini pamoja na kusikilizika katika Kiswahili linaombwa liwekwe uwazi kiasi fulani. Na ndio maana ulama wanawalaumu watu wenye kutoa mawaidha kisha hauwatambulishi watu kile kitu ambacho unataka kuzungumzia. Ni aibu katika ilmu. Yani maana yake unataka kuzungumzia watu wasali, unataka kuzungumzia neno swala, kisha unaingia moja kwa moja wa aqimi swala, simamisheni swala. Hii ni aibu. Au unataka kuzungumzia watu saumu, kisha pale pale moja kwa moja unaanza kuletea watu aya za saumu au hadithi za saumu. Haipendezi katika ilmu. Inalazimika kwanza, kabla ya kuingia katika jambo, kwanza uanze kuwafahamisha watu ili jambo maana yake inashikwaje katika lugha na katika sheria, ili watu watoke wale piga picha kile kitu, kisha kuanza kuwazungumzia, wajue kile kitu jina lake na sifa zake, na moja kwa moja mambo ambayo Mungu anataka katika hilo jambo. Kwa hiyo sisi tutaanza kuzungumzia kwanza al-i'tiqad, maana ya itikadi katika lugha ya Kiswahili maana yake nini? Al-i'tiqadu huwa ar-rabtu wa shidda. Maana ya itikadi ni mtu kufunga na kukaza. Yani maana yake tutazungumzia leo ni jambo gani la stahili kwenye roho yako ulifungilie na ulikaze lisitoki. Ndio maana tulikuwa tunapendelea watu wangekuwa na kalamu na karatasi, ili jambo utakapolisikiliza ulifunge kwenye roho yako. Ukienda nyumbani uikae chini, utizame, usome. Haimfai Muislamu kutojua haya mambo makumi. Haimfai Muislamu kutojua haya mambo makumi. Muislamu ambaye anataka pepo haimfai kutojua haya mambo makumi. Itikadi ni mtu kufunga kwenye roho yake jambo na kulikaza lisitoki. Hiyo ni kilugha. Ama kisheria, huwa hukmu dhihni aljazim, ni mtu kujua hukumu vizuri na kuishikilia siisahau. Hiyo ndio itikadi. Kwa hiyo leo tutazungumzia itikadi, na itikadi ambayo tutazungumzia kama nishaashiria mara nyingi, ambaye atakayeenda kinyume nayo huyo hatakuwa katika kundi lililookoka, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza haya maneno: iftaraqat alyahudu ala 71 firqa, wametofautiana Mayahudi kundi 71. Mayahudi wametofautiana kundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, Wanasara ambao ni Wakristo wakatofautiana kundi 72. Sikiliza mambo yanakuja magumu. Wasataftariqu ummati, hivyo ndio Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wasataftariqu ummati ala 73 firqa, na umati wangu wa Kiislamu, umati wangu wa Kiislamu, ndivyo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, umati wangu wa Kiislamu watatofautiana kundi 73. Umati wa Kiislamu utatofautiana kundi 73, sio wa Kikristo. Wakristo tu wamaliza 73. Hawa 72 wote motoni, isipokuwa kundi limoja ndio kundi la peponi. Katika kundi za Waislamu 73 zote motoni isipokuwa kundi limoja. Na hilo kundi hilo ndilo kundi ambalo limeeneza shuruti 10 ambazo tutaishi nazo kwenye darasa letu la leo. Maana yake mtu akienda kinyume na hizi shuruti 10 tutazozitaja hapa, basi atakuwa hayuko katika ile kundi limoja la peponi, atakuwa katika zile kundi 72 za motoni.
Kwa hiyo mada ni nzito, tunastahili kuizingatia na kuifahamu vizuri ili tu katika hili kundi ambalo ni kundi litakaloliongoka. Hili kundi Allah ameliashiria kwenye Qur'an, kwenye aya ambayo sio moja. Akasema kwenye aya ya kwanza, akasema wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin. Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimeteremshwa kwa sababu zibainishe njia za watu waliokuwa waovu kinyume na njia hii moja ya watu waliokuwa sawasawa. Yaani maana yake Qur'an nzima iliteremka kuja kubainisha ni watu gani, ni kundi gani litakuja litashikamana na mwenendo wa Mtume liingie peponi. Hii ni ishara kwenye Qur'an ambayo Mungu ameashiria hili kundi. Na aya nyingine Allah akasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hii ni njia yangu iliyonyooka ifateni. Njia gani? Njia ya Uislamu. Tutoe njia za Wayahudi na Wanasara na Majusi na Budhi na kundi zingine za upotofu. Mtume swalla salam ndio anastahili kufasiri hii njia ambayo Mtume Mungu aliyosema. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alipokea Abdullah bin Mas'ud, anasema tulikuwa tumekaa na Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam, akachukua akakata mstari kwenye ardhi, mstari mkubwa kwenye ardhi, kisha pembezoni au kuume kwa huyo mstari akakata mistari mistari nyingine mingi, na kushoto kwa huyo mstari akakata mistari mistari nyingine mingi. Akamwambia maswahaba zake, hadha siratu, hii ndiyo njia yangu, wala tattabi'u subula, msifati huvu njia vingine vya pembeni, fatafarraqa bikum an sabili, mkifata huu njia mtapotea, mtaenda kinyume. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza maswahaba, ni kundi gani hilo ambalo ni kundi tunastahiki kulifata? Wanamuuliza maswahaba. Na hapa ndipo tutafaidika kwamba kundi ambalo tutalitaja ni kundi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitaja, na kundi ambazo ziko kinyume na hili kundi ni zenye hakutaja, watu wanastahili kuwa mbali nazo. Mtume akasema hivi sallallahu alaihi wasallam, ni wale watu ambao watayafanya yale ambayo mimi nayafanya na maswahaba zangu leo. Hao ndio kundi waliokuwa sawasawa, watu ambao watafanya jinsi Mtume anavyofanya na maswahaba zake kwenye akida, kwenye mambo ya kukubali kwenye roho, hapana kwenye fiqh. Kwa hiyo haya mambo ambayo Mtume aliyafanya na maswahaba zake, mambo makumi ndiyo ambayo tutakayoyajua leo insha Allah. Baada ya kujua kama hili kundi Mtume ndio amelichagua, inastahili tulijue jina lake, kwa sababu kabla ya kuingia kwenye kitu lazima kile kitu kwanza kijulikane jina. Ukiwa direkteri wa masomo au mganga au shehe wa msikiti, unataka kuandika watu kwenye jambo fulani au unataka kutambulisha watu kwenye jambo fulani, anakuja mtu hospitalini au anakuja mtu kujiandikisha kwa masomo au anakuja mtu kuchukua zaka kwa shehe. Sheikh akitaka kumwandika, kitu cha kwanza anaanzaga, anamuulizaga jina lake, unaitwa nani? Akimwambia jina, ndiyo sifa zinakuja baadaye. Kwa hiyo ukishajua kitu jina lake, hata kama hujajua sifa zake, kwanza jina linakupa mwanga mkubwa baada ya kujua sifa za kile kitu ambacho kimechukua jina. Sasa hili kundi linastahili tulijue jina zake. Hili kundi lina jina gani? Linaitwa kundi gani? Ili kwanza mtu alijue kabla ya kujua sifa zake. Na haifai hata kidogo sisi kusema kundi hili jina lake, kwa sababu atatujia mtu mwingine mwenye haiko katika hili kundi, atasema na mimi nasema kundi lenye liliokoka ni jina lake ni hili. Kwa hiyo hatuwezi kudai jina la hili kundi ili mwenzetu asije kutukhalifu akaleta jina lingine. Twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Je, Mtume aliliita ili kundi jina ili tu pamoja nalo, ili na sisi tuende wakituuliza wewe kundi gani, nasema kundi langu ni hili, jina lake ni hili ambalo Mtume akasema. Tunaulizana, je, Mtume alisema hili kundi jina lake? Ndiyo, kwenye hadithi ambayo sio moja. Hadithi ya kwanza, hii hadithi walipokea wengi katika watu wa ilmu ya hadithi, na ni hadithi ambayo walikubaliana kwamba ni sahihi, astahiki hata mtu mmoja kuikhalifu. Mtume anamwambia maswahaba zake sallallahu alaihi wasallam, fa innahu man ya'ishu minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi miongoni mwenu siku nyingi ataona tofauti nyingi. Kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwa kuna kundi za upotofu zimezaliwa zaliwa kidogo, baadhi yazo kama sisi tunavyozungumza baadaye, lakini zilikuwa hazijakuwa mustaqilla, hazijaonekana, hazijakuwa na nguvu. Ndio Mtume akamwambia maswahaba, atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na sunna zangu. Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kundi gani? Kundi la ahlu sunna, kundi la sunna. Hilo ni jina la kwanza. Kwa hiyo jina la kwanza la hili kundi ni kundi la sunna, kundi la watu wa sunna. Ukimwona mtu anasema kama mimi niko mtu wa sunna, ahlu sunna, basi jua kwamba huyo mtu yuko katika hilo kundi ambalo Mtume amesema kwanza kwenye jina kabla kwenye sifa. Na katika hadithi ambayo tulitoka kuzungumza hapa ya kundi zitatofautiana kundi 73, Mtume akamuuliza kwenye riwaya nyingine, kwenye upokezi mwingine, ni kundi gani hilo? Akasema hiya aljamaa, ni kundi ambalo litakalokuwa umoja, litakuwa pamoja kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kundi ambalo lenyewe ukiliambia kwamba hii ni jambo Mtume akafanya, maswahaba wenyewe wanatii, wanafanya. Kwa hiyo likaitwa kundi la Ahlus Sunna wal Jamaa. Jina lake la pili ni Ahlus Sunna. Jina lake la kwanza Ahlus Sunna, jina la pili Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa mtu atajiita yeye ni sunni, mtu wa sunna, au akajiita yeye ni mtu wa sunna na jamaa waliokusanyika kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo katika hilo kundi yumo kwenye jina. Kisha baadaye tutaziona sifa kama atakuwemo, kwa sababu sio kila mwenye kudai anakubaliwa madai yake. Na ndio maana shairi wa Kiarabu akasema, wadaawi in lam takun alaiha bayinatun fa ashabuha ad'iyau, madai matamshi bila ya dalili, wenye kuyadai ni wenye kudai tu bila faida. Kwa hiyo lazima kila kitu utakachodai ulete bayina, dalili. Bila hivyo hatukubali maneno yako. Jina la tatu la hili kundi, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ndiye ameliita katika hii hadithi, akasema umati wangu utatofautiana kundi 73, zote motoni isipokuwa moja, hiya alfirqatu najia, isipokuwa moja ndiyo kundi ambalo hilo kundi limoja ndiyo ambalo litakaloongoka. Kwa hiyo linaitwa jina lingine firqatu najia, kundi ambalo litakaloongoka. Wakikuuliza wewe njiani utakapokutana watu kwenye khilafu, kwenye makundi mengi, wakuuliza wewe kundi gani, waambie niko katika kundi litakaloongoka siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume ndiye aliita hivyo. Jina lingine la hili kundi katika hadithi nyingine ya Muawiya na Ibn Abbas na masahaba wengine, na ni hadithi sahih, Mtume anasema la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqi mansura la yadurruhum man khalafahum wala man khadhalahum hatta taquma saa. Patakuwa kikundi, yani patakuwa vikundi vingi katika Uislamu, lakini patakuwa kikundi kimoja katika hivyo vikundi vya Uislamu. Hicho kikundi hicho kitanusuriwa na Allah, hawatakizuru wenye kukikhalifu, wenye kwenda kinyume naye, hawatakizuru hicho kikundi, wala wenye kukifanyia khiana hawataweza kukizuru hicho kikundi mpaka siku kiyama kitaenea. Kwa hiyo kikaitwa katika hii hadithi firqatun almansura, kikundi ambacho kitanusuriwa. Hizo ni jina tano za hili kundi. Chukua lenye unataka. Kama jinsi mtoto wako anaweza kuwa na majina mengi, mtoto wako unaweza kumpanga jina lake, Kisha akawa na jina la kunya, jina la kuitwa baba fulani. Na hii ni sunna ambayo hatujaiona nyumbani. Kumpanga mtu baba fulani ni sunna. Na Mtume swalla sallam alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anawaita maswahaba zake wengi baba fulani badala ya kuita majina yao. Kwa hiyo inapendeza kumwita mtu baba fulani kuliko kumwita jina lake. Akiwa na mtoto nuru na ala nur, akiwa na mtoto ni nuru juu ya nuru, na akiwa hana mtoto inapendeza umpange au ajipange jina lolote, hata kama hana mtoto unamuita baba fulani, hata kama hana mtoto. Ukibisha mkogote mama yetu Aisha, hajazaa lakini alikuwa anaitwa Ummu Abdillah, mama Abdillah. Ukibisha tena tumkogote Abu Huraira, alikuwa na mtoto lakini akaitwa Abu Huraira. Hana mtoto anaitwa Huraira, hana mtoto anaitwa Huraira, lakini anaitwa Abu Huraira. Na maswahaba wengi wa Mtume swalla sallam, ukifuatilia utasikia Mtume alikuwa anawaita Abu fulani, baba fulani, baba fulani. Kwa hiyo tukiitana baba fulani, hili jambo ni jambo la pendeza na ni jambo la heshima. Vile vile mtoto wako anaanza kuwa na jina la kupangwa la sifa, yanaanza kuwa na jina lake ambalo anaitwa na jina la baba fulani na jina la sifa, wanaita katika lugha ya Kiarabu laqabun. Na hayo yanapatikana kwa Waarabu yanapatikana sana kwa sababu ni watu ambao waliishi na mitume. Kwa hiyo sunna nyingi zingali nao. Kwa hiyo mtu inapendeza awe na jina la kupangwa la sifa yake ambayo anapenda kuifanya. Kwa hiyo sio maajabu kundi limoja likaitwa majina mengi. Almuhimu ni wewe kuhakikisha lile jina la lile kundi. Usidai jina la kundi bila kulihakikisha. Ndio maana kuna watu walipangwa majina mazuri mazuri hapa nyumbani, lakini hayawastahiki hayo majina. Unakuta mtu anaitwa Hassan mzuri. Hassan maana yake ni mzuri, lakini ukitazama vitendo vyake vinashinda vitendo vya mbwa au vitendo vya mwanamke ambaye ni mjinga, na vinashinda vitendo vya mbwa mitu. Hiyo ni katika mnyama ambayo inasifika kwa vitendo vibaya vibaya. Huyu mtu hastahili kuitwa Hassan, kwa sababu huyu ukienda kwenye baa ndo sehemu zake. Wanawake wahuni ndio fasi zake. Msikitini hayupo. Kuteta watu kazi yake, kutukana watu kazi yake. Huyu mtu hastahili kuitwa Hassan. Hastahili kuitwa Hassan mzuri, anastahili kuitwa kabihun, mbaya. Kwa hiyo hili kundi hili usijiiti jina na wewe hukuhakikisha shuruti zake. Watukufu wa Kiislamu, katika kundi ambazo tulizungumza 73, mtu anaweza kauliza, je, hizi 72 zimeshajitokeza? Zimeshaonekana? Tunasema kwamba kwanza usul ya hizi kundi, yani hizi kundi hizi misingi ni mitano. Ziko kundi tano ambazo zimeshajitokeza na zingine zote zinaingia chini ya hizi kundi tano. Ziko kundi tano zimeshajitokeza, kundi zingine zote zinaingia katika hizi kundi tano. Ndivyo wanavyosema ulama. Sasa ukisabia hizi kundi tano na zile zingine za chini yake, utakutana zote zimeshaenea 72. Kundi la kwanza katika zile kundi tano, Arrawafidha. Arrawafidha, wapingaji. Wapingaji ndio kisa walivyokuwa wanaitwa zamani, wapingaji. Waliitwa hilo jina wakati ambapo walikuwa wanamfuata jamaa mmoja alikuwa anaitwa Zaidu ibn Ali ibn Husaini ibn Ali ibn Abi Talib. Huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye alifanya ukorofi na uongozi wa wakati huyo, anataka upindue. Na hawa jamaa wakawa nyuma yake wanamsaidiza, kwa sababu jamaa alikuwa katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja wako napanga vita jinsi wataenda kupigana, wakawa walimuuliza, madha taqulu fi Abi Bakri wa Umar? Ewe Zaid, unasema aje kuhusu Abi Bakar na Umar? Akasema, huma khaira wazirani lijaddi. Hao watu wawili uliowataja Ni mawaziri watukufu wa babu yangu ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waziri watukufu wa babu yake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abubakar na Umar. Wale jamaa wakamwambia, unamsifu Abubakar na Umar, walimdhulumu Ali, wakawa wametoka wakampinga, wakamwacha, wakamfanyia khiana, akauliwa hivyo. Baada ya hapo wakapangwa Arrawafidha, wapingaji. Mwanzo wao aliwaanzisha jamaa mmoja anaitwa Abdullah bin Saba al-Yahudi, Mungu amshushie mvua ya laana zake. Huyu jamaa asili yake alikuwa ni Mwarabu wa Yemen, lakini alikuwa ni majusi kutokea Iran. Wakati Umar bin Khattab alipofungua Irani akashinda, kachukia, akasema huyu jamaa huyu ambaye katupiga, katuvuruga, kaua wazee wetu, lazima tumlipize kisasi. Akaandaa kundi kwenda kulipiza kisasi, lakini Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa ni kiongozi mwenye nguvu, akaona hana hata sehemu ndogo ya kupenya ili apambane na Umar. Akasema sasa itabidi mimi niwaingie hawa watu niwachonganishe wao kwa wao. Alipoingia kuchonganisha Madina ameshindwa, kwa sababu Umar radhiallahu anhu alikuwa haoni fitna isipokuwa anaimalizia ingali katika kitanda cha utotoni. Ye Umar akigundua tu kama uko mtu wa fitna, tayari moja kwa moja unafungwa. Jamaa mmoja amedai wakati wa Umar radhiallahu anhu jambo libaya la kusema kwamba mimi sikubali hadithi. Alikuwa huyo jamaa yuko Iraq. Umar akawatuma majeshi wamkamate wamlete, wakamleta Madina, akamfunga makamba, akawa kila siku ana kile ya kula fimbo. Na alipomuona ule jamaa akamwambia, fimbo zimenifika bwana Umar, nimekubali, sintorudi tena kuzungumza ili jambo. Umar akamfungua akamrudisha Iraki, akasema hivi, asiwi mtu yoyote ambaye atazungumza na ujamaa, na mtu ambaye atazungumza na ujamaa atachukuliwa adhabu na yeye. Yule jamaa watoto wakamuhama, na mke wake na watoto zake wakamuhama. Yule jamaa akarudisha tena kuomba barua, akatuma barua kwa Umar akamwambia, nimeomba msamaha tena mara nyingine, nimekoma kabisa, sintorudi. Akawa amekoma, fitna ikawa imemalizika hivyo. Kwa hiyo Umar alikuwa hafanyi mchezo akisikia fitna yoyote. Huyu Abdullah bin Saba alianza fitna zake wakati wa Umar, lakini hakufaulu. Akaenda hivyo mpaka wakati wa Ali ndo akaanzisha fitna, na Ali kamchoma na moto na wandugu zake ambao walikuwa pamoja naye. Hili ndio kundi la kwanza. Hivi sasa tunalita kundi la Washia, kundi la Washia, kundi la upotovu. Na hili kundi ndiyo kundi la kwanza katika hizi kundi zote 72 mzisikia. Hili ndiyo kundi la kwanza kwa ujinga na kwa upotovu. Maana yake nataka kusema kwamba hili kundi halina ulamaa. Watu wote ambao ni katika mashia tangia zamani huko, ukidhani katika watu ambao ni watu wadogo wadogo walikuwa wajulikani katika jamii ya Kiislamu, katika ulimwengu wa Kiislamu walikuwa wajulikani, ni katika watu wa kawaida, warandambao, watengeneza vyuma, ndio mashia tangia zamani. Mpaka hivi sasa mkitizama wengi wao utakutana ni watu ambao hawana elimu, wajinga. Kiarabu kwanza hawajui, na misingi ya dini imesimamia katika kujua Kiarabu. Sasa wewe unaenda kusoma Irani hujui Kiarabu, utakuwa shehe tenaje? Si matatizo, ina ibala. Kwa hiyo ndio kundi la kwanza, na kundi ambazo litajitokeza chini ya hilo basi linaingia katika hizo kundi 72. Kundi la pili laitwa Al-Khawariju. Al-Khawariju. Na hii Al-Khawarij ndio kundi la kwanza limeanza kuzaliwa kabla ya kundi zote. Ni kundi ambalo hizi kundi tumesema hatutazizungumzia hizi kundi kwa urefu na sifa zake ili mtu azijue, lakini tutazungumzia tu kundi limoja la sahih, kisha kinyume na hapo utafika unajua mabaya. Ukishajua kundi la sahih, basi yengine yoyote ambayo hauyapati katika ile kundi, basi ni katika kundi za upotevu na kundi mbaya. Al-Khawarij ndio kundi la pili. Hawa jamaa utawajuaje? Hawa jamaa walitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaliza kugawa ngawira za vita, miongoni mwa vita nadhania ni vita inaitwa Hunain.
Akatizama watu ambao wako na maradhi kwenye roho zao, lakini Waislamu wamesilimu karibuni karibuni. Akachukua ngawira nyingi akawapa. Ngawira ni mali inayopatikana vitani. Alipata kumpa mtu mmoja mbuzi zinajaa milima miwili. Ukimtazama kule Abubakar hana, Umar hakupata, wengine hawakupata, lakini wengine anawapa wingi. Yule jamaa akasema, bana, hapa mtume na yeye ni mwanadamu bana, kakosea vipi? Anachukua hizi mbuzi zote anampa mtu mmoja, wengine wanakosa. Akamfuata mtume hali ya kuwa amesirika sana na jazba na kudai kwamba yeye anataka kusimamisha hukumu ya Allah. Akamwambia mtume, i'dil fa innaka lam ta'dil, fanya uadilifu, hukufanya uadilifu we mtume. Astaghfirullah. Akahapa akasema, wallahi inna hadha alqism au inna hadhihi alqisma ma urida biha wajha Allah. Akasema wallahi, huku kugawa kwa mtume hakukusudia malipo kutoka kwa Allah, aligawa kwa kujionyesha ria, eti mtume anajionyesha. Mtume akageuka akamtizama yule jamaa, uso ukabadilika, akamwambia illam a'dil faman ya'dil, ikiwa mimi mtume wa Mungu sifanyi uadilifu, nani mwingine atafanya uadilifu? Mtume akamwambia sayakhruju min salbi hadha ar-rajul, katika mgongo wa huyu jamaa watakuja watu sifa zao ni hizi, na hao watu mpaka hivi sasa wapo. Sikiliza hizi sifa za mtume anasema, ukiwaona hao uwajue kama wako katika likundi la Khawarij. Akasema sifa ya kwanza, yaqrauna alqur'ana wala yujawizu taraqiyahum, wa fi riwaya wala yujawiz hanajirahum. Mtakutana ni wengi wa kusoma Qur'ani sana, watakuwa wanasoma Qur'ani sana, lakini ile Qur'ani haina faida nao, haiwaathiri. Mkimwona mtu mwenye kusoma Qur'ani sana lakini vitendo vyake ni yala yala, basi huyo mtu yuko katika ili kundi. Akasema tahqiruna salatakum ala salatihim, nyinyi maswahaba sala zao mtakuwa mnadhalilisha za kwenu. Yaani watakuwa ni watu wa imani, watu ambao wanasali sana, mtu anasali mpaka anakufa. Watahqiruna qira'atakum ala qira'atihim, nyinyi maswahaba kisomo chenu cha Qur'ani mkiona cha kwao mtakuwa mnadhalilisha cha kwenu. Sikia, maswahaba bana, sisi maswahaba pamoja na uchamungu wao, hao jamaa watakuwa wanasoma Qur'ani kushinda Qur'ani ya maswahaba. Mtu anasoma Qur'ani analia, anatoka makamasi mpaka anazimia, anakufa kwa imani, lakini hamna faida yoyote. Na vile vile saumu zao mtakuwa mnadhalilisha za kwenu. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, hum hudathaul asnan, wengi wao watakuwa ni wachache wa umri, kwa sababu wakati wa tabiina, wakati wa tabi'i, wakati wa wanafunzi wa maswahaba, mtu aliyekuwa mkubwa mzee, maana yake huyo ni sahaba kamuona Mtume. Lakini Mtume anataka kuonyesha kwamba hao watu hawapata kuwa sahaba hata umoja, ni katika watu wadogo wadogo, vijana vijana ambao wamezaliwa nyuma nyuma kumuona Mtume, kisha wakapata hamasa ya dini, wakaishikilia dini kwenye magego bila ya kuifahamu. Na hao watu katika sifa zao ambazo zilionekana walikuwa wanapenda jihadi, walikuwa wanapenda kupigana jihadi bila ya shurutu. Hamjaona watu ambao wanahamasisha jihadi hivi sasa bila ya shurutu? Basi hao watu mkiwaona wako katika hili kundi. Hawa jamaa walikuwa wanasema tunataka tusimamishe hukumu ya Allah, na hukumu ya Allah inataka kusimamisha kinyume, wanafahamu kivingine. Yani maana yake kalimatu haq yuradu biha albatil, wanazungumza neno la haki, lakini neno la haki walizingia katika hilo neno la haki batili nyingi, uongo mwingi. Walipata kumpiga vita Imamu Ali, walimpiga Imamu Ali vita radhiallahu anhu. Wakaulizwa, kwa nini mnampiga Imamu Ali vita, sahaba wa Mtume mwema? Unajua alisemaje? Wanasema kwamba Ali kahukumu kinyume na kitabu cha Mungu. Kivipi? Eti wakati Ali na Muawiya patoka ugomvi baina Ali na Muawiya, na hawa wote ni masahaba wa Mtume wema, Mungu awaridhie.
Ali kapigana na Muawiya, alikuwa katika haki ya Ali, na Muawiya kapigana na Ali katika batil, lakini Muawiya alikuwa ni mwenye kujitahidi, akakosea, ana ujira mmoja. Ali akawa ni mwenye kujitahidi kapatia, akawa na ujira miwili, kwa ushahidi wa kauli ya Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam, idha jitahada alhakimu fa asaba falahu ajran wa in akhtaa falahu ajrun. Akijitahidi mwenye kujitahidi ameshafikia kiwango cha kujitahidi, akapatia anapata ujira miwili, akikosea anapata ujira mmoja. Ndio maana fitna yoyote ambayo imetokea katika maswahaba, katika kuuana, kupigana vita, mwenye alikosea miongoni mwao huyo yupo na ujira mmoja, atapata pepo yake, na yule mwenye alipatia basi huyo ana ujira miwili. Ukijua hilo neno katika maswahaba wote, fitna ambazo zimetokea haitakuwa na matatizo yoyote. Na Mtume swalla sallam ndio ameashiria kwamba Muawiya iko katika kosa. Tumejua kama Muawiya iko katika kosa? Tumejua hivi kwa njia mbili. Njia ya kwanza Mtume alizungumza, akamwambia Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu, alikuwa katika maswahaba wema Mtume, akamwambia waiha Ammar yaktuluhu fi'atul baghiya, ole wako Ammar, utauliwa na kikundi ambacho kitakuwa kwenye makosa. Na Ammar katika vita alikuwa katika kundi la Ali, akauliwa na kundi la Muawiya. Likafahamika katika hii hadithi kwamba kundi la Muawiya lilikuwa katika kosa. Na sababu ya pili ambayo tulifahamu kwamba kundi la Muawiya lilikuwa katika kosa ni kwa sababu ya haya mambo 10 tutataja. Kuna jambo limoja amelikhalifu Muawiya, amelikhalifu kwa ta'wil, kwa kubadilika, sababu tumesema mtu atakayekhalifu haya mambo anakuwa ni katika upotofu, ni mpotofu. Lakini kuna watu wanakhalifu haya mambo kwa kutojua, kama jinsi Waislamu wengi hapa tukiwauliza hawatayajua haya mambo, wanayakhalifu. Kwa hiyo wenyewe wakifa katika hii hali watasameheka kwa sababu hoja haijawajia, lakini baada ya kujua na hoja haifai ya khalifu. Muawiya kayakhalifu jambo limoja atakayozungumzia baadaye kwa njia ya kubadilisha, hakulifahamu vizuri. Kama jinsi tunaweza tukatoa mawaidha hapa, mtu akatoka bila kufahamu jambo fulani, alikuwa na shughuli, alijiwaza kidogo kwenye darasa, au ametoka nje kwenda chooni, asilisaidie ile jambo, huyo mtu anasameheka. Na Muawiya na yeye ili jambo hakulifahamu. Jambo gani? Tutafikia kwenye itikadi ya kutii viongozi wetu, hata tukiwachukia lazima tuwatii viongozi. Sasa Muawiya alikuwa kiongozi wa Uthman. Alipokuwa kiongozi wa Uthman, Uthman akawa aliuliwa. Alipouliwa, kile kikundi ambacho kimemuua Uthman ndicho kikundi kikachagua kiongozi ambao ni Ali ibn Abi Talib, Mungu amridhie. Sasa Muawiya yeye anasema mimi nataka hao watu kwanza niwakamate niwalipize kisasi. Ali anamwambia hauwezi kuwalipiza kisasi watu na kiongozi yupo, kiongozi atawalipiza kisasi. Muawiya akatofautiana na kiongozi wake, akakataa, akataka kuchukulia watu kisasi kwa nguvu, akawa alikosea Muawiya, na Mungu amsamehe kwa kosa lake hilo, na ana ujira mmoja. Kwa hiyo hili kundi la Khawarij ni kundi ambalo linataka hukumu ya Allah bila kuizingatia, kuifahamu. Wakati Ali bin Abi Talib alipokuwa kiongozi amegombana na Muawiya, ilibidi wakapigana vita. Vita yenyewe inaitwa Ghazwatu Siffin au Siffin. Siffin ni sehemu ambayo iko baina ya Iraq na Syria, ni sehemu iko baina ya Iraq na Syria, inaitwa Siffin. Ali na Muawiya, Ali anaenda anamfuata Muawiya Syria, sababu Ali alikuwa Iraq, asha Muawiya alikuwa Syria. Anamfuata Muawiya Syria kumngoa kwenye uongozi wa Syria, kwa sababu alikuwa alikaidika kutoka mpaka waue hawa watu waliyemuua Uthman. Na ndio maana Muawiya alimuuliza, wewe unampiga Ali vita, unaitakidi kama uko unamshinda ubora? Muawiya akasema, wallahi Ali ananishinda ubora, lakini nataka nilipize kisasi wale watu walimuua Uthman, kwa sababu Ali wako chini yake wale watu, na hawezi kuwalipiza kisasi, atashindwa. Akitaka kuwalipiza kisasi watamuua yeye. Na hii jitihada Muawiya ilikuwa jitihada ya nguvu sana. Lau Ali angeifuata ilikuwa ni nzuri, lakini kiongozi ni kiongozi tu. Na ni kweli gisi Muawiya alivyozungumza, gisi ilivyotokea, wale wale wa jamaa ndio walimgeuka Ali na walimuua.
Sasa Ali alipokuwa anapigana na Muawiya kwenye hiyo sehemu inaitwa Siffin, ilibidi wakauana watu wengi sana, sababu kundi zilikuwa ni Waislamu wengi. Kundi limoja lilikuwa linachukua Waislamu 50,000, nyingine 70,000. Sikia, Waislamu ni wengi. Wakapigana sana, wakafa Waislamu wengi sana. Muawiya na Ali wakaona, kwa nini tuuane mpaka tumalizane? Kwa nini tusikae chini tujue tatizo ni nini tulimalize? Wakachukua watu ambao hawako kwa Ali, hawako kwa Muawiya, wahukumie, wawakatie kesi. Miongoni mwao alikuwa jamaa anaitwa Abu Musa al-Ash'ari, sahaba wa Mtume Muhammad radhiallahu anhu. Naam. Yule Abu Musa akawa aliwakatia mashauri kwamba wasimamishe vita. Ali akawa ameandaa kurudisha jeshi lake. Wale jamaa ambao walikuwa chini ya Ali, wanafiki al-Khawarij, wakamteza Ali nguvu arudi kupigana, sikubali hii kesi waliokata wa jamaa. Ali akawakatalia, wakafika wanajitoa kwenye kundi la Ali wengi sana, wanafika kama 8,000, 7,000. Wakajitoa kwenye kundi la Ali, wakasema sisi hatuko pamoja na wewe kwa sababu haukuhukumu kitabu cha Mungu, ulihukumisha watu. Vipi watu ndio wanakuja kutukatia kesi? Kwa nini tusilete kitabu cha Mungu hapa katikati tukatie kesi? Unasikia sisi wanapeleka kitabu cha Mungu. Wakakaa walikataa, wakajitoa, wakaenda pembeni, wakasema sisi hatumkubali ujamaa, hatumkubali Ali. Wakaishi hivyo. Ali akasema maadamu wajitoa kinyume na uongozi, mimi sitawapiga vita, waacheni mpaka wakileta ufisadi ulimwenguni, hapo watanijua mimi. Wakaanza kufanya ufisadi kwa sababu watakula nini? Wameenda msituni, walienda porini, watakula nini? Ikawa wakiona kamsafara wanakavamia, kamsafara kakienda hija wanakavamia. Wakamwambia Ali, hawa jamaa walianza kuua Waislamu, watazame vizuri, na wewe ndio kiongozi, utaulizwa kuhusu Waislamu wanauliwa. Ali akatumia akida ambayo tutaisoma hapa, akasema kabla ya kuwapiga vita lazima tuwasimamishie hoja. Na mimi ndio nakwambia wewe Muislamu, kabla hujamlaumu yoyote aliyefanya kosa, nenda kwanza umuone. Na hii ni tabia mbaya tuko nayo nyumbani. Unamlaumu mtu kabla hujamuona, hujui kwa nini alifanya hili jambo. Unamkufurisha mtu kabla haujamsikiliza, haujamuuliza, huenda alifanya kwa kucheza wa nguvu. Ali akawatumia Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kwa sababu huyu alikuwa ni sahaba faqih, alikuwa na fiqh pana. Mtume alimwombea dua Mungu amruzuku fiqh katika dini, kufahamu katika dini. Akamwambia wafate wa jamaa wafanyie mujadala, majadiliano, huenda wakajirejea. Alipowafata akamwambia, kwa nini nyinyi mnampiga kiongozi? Na Mtume alikataza. Wakamwambia Ali, wakamwambia Ibn Abbas, sisi tunampinga Ali kwa sababu alihukumu kinyume na hukumu ya Allah. Kivipi alihukumu kinyume? Alienda kinyume na Qur'an? Hapana, hakwenda kinyume na Qur'an, lakini alileta watu ndio wakamhukumu. Na hiyo ni kosa. Mimi mnataka kitabu cha Mungu ndio tukiweke hapa kizungumze chenyewe, ndio mnataka hivyo? Kitabu cha Mungu kizungumze, au ni watu ndio wanakizungumzisha kile kitabu, wanasoma yale katika ile kitabu, hawafahamu. Wakaambia sisi tunataka kitabu cha Mungu ndio kiletwe hapa. Kama kisi baadhi ya watu wanafahamu hivi sasa. Unasikia mtu anakuambia Burundi hakuna uongozi wa Kiislamu, Komibuni makafiri. Dalili kwa wapi? Kwa sababu wako na katiba. Eti wako na katiba, wangeacha katiba yao tu ni Qur'ani tu. Ndio ile fahamu pamoja na hii hapa ya hawa Khawarij. Unajua Ibn Abbas aliwaambia aje? Ibn Abbas aliwaambia hivi, mwe mnakataa tusiiti watu hukumu, na Mungu yeye mwenyewe kwenye Qur'ani ameturuhusu tuite watu watuhukumu. Wakamwambia iko wapi aya? Tuletee aya kabla tuja.